Usiku wa siku hii ulikuwa mrefu mno kwa Beka John Cena. Kwanza alifika nyumbani akiwa kachoka hadi akili, na pili vurumai la Johari na mdogo wake lilimchanganya kichwa likamtia unyonge usiomithirika. Hakula wala kuoga, alijitupa tu kitandani kama gunia la chumvi, akagaagaa kutafuta usingizi bila mafanikio. Akasinzia kiduchu kama mwenye ahadi ya kuchinjwa, akakurupuka na kubaki macho meupe hadi kulikopambazuka. Tangu aanze kuishi na Yusrat, hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kulala bila hata kuongea naye kwenye simu wala kutakiana naye njozi njema. Kuna maneno alikuwa akiyakumbuka kichwani yakawa yanakuja na kujirudia kucha nzima alivyokuwa amelala pale kitandani. Nayo si mengine bali ni kutoka kwa dada mmoja muuzaji kwenye duka la nguo za kike, ambapo yeye John Cena alizoea kufika katika duka hilo kila alipohitaji kununua zawadi za viwalo kwa ajili ya Yusrat mpenzi wake. Siku moja dada yule alimwambia, "Kaka, naonesha unamjali sana mkeo, maana kila unapopata pesa unakuja kumnunulia nguo, viatu au mikoba. Hata mwenyewe unajisahau. Unampenda sawa, ila siku utakayoachwa hutoamini macho yako. Sisi wanawake tunajijua." Siku ambayo John Cena aliambiwa maneno na muuzaji yule, akahisi anamtaka, ila leo ndio kabaini kuwa dada wa watu aliona mbali zaidi na kwamba alikuwa na uzoefu wa mambo ya mapenzi. Hakika hakuwahi kuwaza kama kuna siku Yusrat atalala kwa dada yake na yeye aishie kutafuta usingizi kwa tochi kwenye tanda lile refu kama selela la Dangote. Maana katika muda wote wa mahusiano yao tangu wakutane, walikuwa wanapeana ahadi kemkem za kugandana kwenye maisha yao yote hapa duniani. Alipoamka asubuhi kujiandaa ili aende zake mihangaikoni, kila alichokuwa anakifanya alikifanya kinyonge mno, akikumbuka uwepo wa Yusrat wake. Kuanzia kujiwekea maji ya kuoga bafuni, kujipikia chai hadi kupasi nguo. Vyote hivyo alizoea kufanyiwa na Yusrat wake, tena kwa mahaba makubwa, akipetiwa petiwa kama mtoto wa mwisho. Alivyomaliza kujiandaa, alitoka akafunga mlango wa chumba chake na kutimka kujitafutia riziki. Beka John Cena alikuwa dereva mzuri wa magari ambaye leseni yake ilimruhusu kufanya kazi kokote kule nchini. Alishaajiriwa kwenye kampuni kadhaa ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam kabla hajaibukia katika madaladala alikofanya kazi na magari matatu manne, kisha akaachana nayo kwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo kukutana na mabosi vichefuchefu waliokuwa wakimzingua hususan kwenye suala la malipo. Wakati anakutana na Yusrat alikuwa dereva wa double coaster la abiria ambalo lilikuwa linafanya safari zake Temeke Sinza, na baadaye kidogo akaachana na gari hilo akaingia kwenye icha la Mbagala Makumbusho. Kipindi hiki cha sasa alikuwa akizugazuga tu kwenye udeiwaka, kwani hata hilo icha nalo alikuja kulipotezea kwa sababu lilikuwa bovubovu lilikuwa likimsumbua kulipeleka gereji kila uchao. Kituo chake cha udeiwaka kilikuwa stendi ya Temeke hospitali, hivyo alipotoka kwake asubuhi ile pale Buza Changuru alitembea kidogo kidogo kwa mguu hadi kwa Mama Kibonge, akadandia lifti ya daladala la Buza gerezani mpaka Mwembe Yanga, akashuka na kuanza kutafuta stendi ya Temeke hospitali kwa njia za mkato kupitia soko la Stilio. Omari Isa hakuweza kuzungumza chochote na kina Johari usiku ule kwa vile alikuwa na mambo yake mengi kichwani, ila kulipokucha aliketi nao pamoja kabla hajaenda kazini, akataka kwanza kufahamu kila kitu kuhusu mgogoro wao. Johari ndiye alikuwa mwongeaji mkuu hapa, akamwambia mumewe kuwa John Cena amezingua na Yusrat hamtaki tena. Hata hivyo hakuna sababu ya msingi ambayo Johari aliitoa kumweleza Omari Isa juu ya kwa nini Yusrat ameamua kuvunja penzi lake kwa John Cena. Ila alimwambia tu kwamba mdogo wake ameamua kutafuta changamoto nyingine kuliko kung'ang'ania mwanaume asiye na maslahi. Omari akajaribu kuongea na Yusrat, akamwomba muelezee tatizo kubwa lililopo kati yake na John Cena ambalo lilimfanya aamue kujichomoa kwenye mahusiano yao, lakini Yusrat hakudiriki hata kufungua mdomo kusema chochote. Alijinamia tu chini, akavunjavunja vidole na kuchimbachimba pale alipokaa bila kumtazama shemeji yake usoni. Kwa hakika hakuwa na neno la kusema. Angesema nini wakati John Cena alimuonyesha mahaba yote katika maisha yao, akimdekeza, kumtunza na kumpa thamani isiyohitaji hata tone la nyongeza. Ila yeye mwenyewe tu kwa tamaa zake za moyo, uchu wa fedha nyingi za haramu vilivyochanganyika na nguvu ya ushawishi kutoka kwa dada yake, ndivyo vilivyomsukuma kumkataa mwanaume wa watu. Ila Omari Isa alimwambia kuwa ni vyema kabla hajaamua kuondoka kwa John Cena angetafakari kwa kina tena mara mbili mbili ili asije akafanya kosa ambalo litakuja kumfanya ajute na dunia kwa muda mrefu zaidi. Akampa mifano mingi na hadithi kemkem za zamani za wanawake ambao walipendwa wakaenziwa, lakini papala zao na uchu wa kutamani maisha mazuri zaidi ya mipango ya Mungu vilivyowafanya waluke tope na kutumbukia kwenye mifereji ya vinyesi. Heshima ya mtu ni kuwa na mtu, shemeji yangu, Omari aliongeza kumwambia. Kama kuna jamaa anakupagaisha, jua anakudanganya tu, maana maisha ya sasa waongo ni wengi kuliko wahitaji wa kweli. Mwanaume anaweza akajifanya anakupenda wakati huu kwa kuwa anakuona unapendezeshwa na mwanaume mwingine, lakini ukijikanyaga ukaachana na mtu wako kwa sababu yake, imekula kwako, alisema Omari Issa. Bado Yusrati alijinamia tu chini bila kusema lolote. Johari akamwambia Omari kuwa hakuna kinachoweza kubadili msimamo wa mdogo wake, kwani John Cena amekuwa na vituko vingi vilivyopelekea kumchosha Yusrati, vituko ambavyo mwenyewe Yusrati anashindwa kuvielezea kutokana na kwamba ni vya aibu mno. Omari akaishiwa pause, akaona wazi kuwa jitihada za kujaribu kumpambania John Cena zimegonga ukuta wa chuma na kwamba kilichobaki sasa ni kumpigia tu simu amchane live kuwa hana chake tena kwa mtoto wa Kindengereko. Diku Kazimbovu alishakata shauri ya kumuoa Yusrati. Tabasamu alilolifaidi baada ya kukaa naye kwa muda pale sebuleni kwa Johari wakati wanaongea lilimmaliza kabisa na kuona kwamba sasa anatakiwa afanye kitu ili kuthibitisha mapenzi aliyonayo kwake. Na kitu hicho si kingine bali ni kuharakisha kumuoa. Lazima nimuoe huyu, akajiapiza. Siku ile ile akaanza harakati za kupanga mipango ya kukamilisha taratibu za uchumba kwa mujibu wa mila na desturi, huku pia wakati huo akiwapa taarifa watu wake wa karibu. John Cena alifika kijiweni kwake Temeke hospitali akiwa mnyonge mpaka kila mtu akamgundua. Alikosa raha, utazani alikuwa anajua kwamba atapokea habari mbaya kutoka kwa Omari Issa kumwambia kwamba uwezekano wa Yusrati kuendelea naye kimapenzi umeshindikana. Alijitahidi kujizugisha na kujiweka kawaida mbele ya wenzie, lakini ukweli ulimsuta. Hali yake ilikuwa mbaya kila nukta ya saa ilivyokuwa inagonga. Hatimaye akaamua aondoke pale kijiweni arudi zake nyumbani, maana alihisi hata angeachiwa gari Deiwaka ingekuwa lawama tu, asingeweza kufanya kazi inavyotakiwa. Na mbaya zaidi, mambo ya barabarani hayataki dereva mwenye stress nyingi kichwani. Aliponyanyuka sasa na kuanza safari kurudi zake nyumbani, simu ya Omari Issa ikaingia. Alipopokea na kuiweka sikioni, alichokisikia kilizidi kumuumiza. Hakuna alichomficha Omari Issa. Alimueleza kila kitu kama alivyoongea nao mtu na dada yake, ambapo John Cena alinyong'onyea sana. Na si kunyong'onyea tu, bali mpaka dunia aliiona chungu. Kwa namna walivyozoeana na Yusrati wake na kumpenda kupita kiasi, akaona dhahiri kwamba itakuwa ngumu kuishi bila yeye. Ila atafanyaje sasa wakati kishakataliwa? Akapanga kujiua.